Anasema vikaze nini? Vigingi vya hema yako. Hii sasa is to be sold and to be bold. Yaani hapa sitikisiki. Upepo uvume, jua liwake, mvua inyeshe, I'm sold on this. Hili wazo nitalifanyia kazi no matter what. Vikaze vigingi. Jikaze kiuno. Je, kumuona mwanamke labda mtoto wake ndio yuko hospitalini hiyo siku, atakapojishika, atakapojifunga kibwebwe, hata kama hajui sijui huko chini huko pekupeku, atachukua kanga atafunga mkwiji hapa. Utasema huyu nini? Amejikaza, anachojali tu mradi huku tu pasidondoke. Mimi nakimbilia huko, huko si mwanangu hali yake ikoje, nimesikia amepata ajali, atarukwa na haki. Amejikaza. Vikaze vigingi. Kuna watu Mungu hapa anataka muwe na imani kubwa ili mbebe vitu vikubwa. Kuna watu Mungu anataka muwe na mioyo mikuu, sio nakuwa na viumo kama karatasi. Mungu hawezi kukuamini kukupa kitu kikubwa. Sasa una uchungu hivi, wewe kweli kigingi chako kitakuwa kiko imara? Una experience ya utumwa mgumu huko nyuma na hujaiachilia. Hivi kweli utatandaza mapazia? Hautaweza. Hautaweza. Hautakaa uweze. Bwana Yesu asaidie sana. After that, baada ya hayo, kuna mambo mengine ukiona huyaelewi katika maisha, ni bora kama huwezi kuyapasive kupitia mwili, kupitia nafsi, kupitia chochote, hebu muulize Mungu. Nakumbuka kuna siku moja huyu mwanamke ni nani alikuwa ameshika mimba na watoto wawili wakawa wanapigana tumboni mwake. Ni Rebeka. Wakawa wanagombana watoto tumboni kwake, amewabeba watoto wawili, Yakobo na Esau. Katika kitabu watoto, nisaidia kwenye mazi. Mwanzo 25 22 hadi 23. Watoto wakashindana tumboni mwake. Mwanzo 25 22 hadi 23. Naye akasema, ikiwa hivi ni kuishi kwa nifaa nini? Sasa kuna watu wanaishia hapo. Huyu mwanamke hakuishia hapo kwa nifaa nini? Wewe nitafutie hilo andiko tafadhali. Mwanzo 25 22. Watoto wakafanya nini? Kuna watu, kuna vitu vinashindana ndani yako. Alafu kasema ya nini kuishi? Ya nini kuendelea kuwa hivi? Wakashindana tumboni mwake. Tumbo ndo lina uwezo wa kutengeneza kitu hadi kuzaa. Kuna mtu sasa hivi tumbo lako ni akili yako inashindana, yanashindana. Umeishia tu, basi naacha bwana, naona hata sielewi. Naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Ikiwa ni hivi, watu wengi mmekwamia hapo. Ikiwa ni hivi, yani sasa kuendelea na hizi biashara za Yudom. Kama wananisumbua sumbua na nani zao nawaachia, watajua wenyewe. Ikiwa ni hivi, kama ndo mahusiano yanasumbua hivi, ya nini sitaki. Bora niwe single mother tu. Nitafute mtu nizae. Ikiwa ni hivi. Ikiwa kwa hiyo kuna watu wamesema ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Ikiwa ni hivi utumishi unataka nini? Ya nini? Umeishia pale. Mtu akishafika hiyo hatua, huyo mtu ni hatari zaidi kuliko mchawi. Maana anaweza akafanya chochote kile, haoni thamani ya kuishi, haoni thamani yoyote ile. Lakini angalia, Biblia inasema kuishia hapo. Akafanyaje? Akaenda kumuuliza nini? Bwana. Nenda mbele. Akamuulizaje? Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko kabila la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Unajuaje kuna mashindano kwa sababu ya kitu kikubwa cha kimataifa kinataka kuzaliwa? Unavurugika, unakuwa confused, hivi nifanye nisifanye, kwa sababu ya hilo jambo ni zito, litaenda kusaidia watu wengi katika familia yako na ukoo wako. Lakini uliishia kujiuliza, hukumuuliza Bwana. Rebeka akamuuliza Bwana na Bwana akamjibu. Simama kwa miguu yako.
Watu wa Mungu, sijajua kama kuna mtu amenielewa nilichokileta leo kuzungumza naye. Nilitaka niwape hayo maandiko tusome kama maombi tuombe. Lakini Malaki 3:10. Leteni zaka wapi? Zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Anayesema ni Pastor Kabelege? Ni Bwana. Sasa wewe umejitahidi mwanazengo, umejitahidi kuwa mwaminifu, kafungu kako ka 10 unaletaga, si muda mwingine unaletaga fungu la pili, maana wengine hata mradi wameweka bahasha kwenye fungu la 10, lakini anajua hiyo sio fungu la 10 aliyotoa, maana sio kamili. Biblia inasema kamili, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue mfanye nini? Mfanye nini? Kama sitawafungulia nini? Madirisha ya mbinguni. Hapo bado sio habari yangu. Twende kwenye silabasi ya umaskini. Na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sasa issue sio kutoa fungu la 10, issue sio baraka. Issue ni capacity unayo extend ili baraka za Mungu zikija. Kwa sababu kama akili yako inafikiria kujenga nyumba ya chumba kimoja, Mungu akikuletea baraka anakuletea chumba kimoja. Ikizidi anakupa na ya sebule au la. Okay. Na kuwamwagieni nini? Baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kwa hiyo nafasi haitengenezwi na Mungu. Nafasi inatengenezwa na wewe. Wewe ndio unayetengeneza nafasi ya ukubwa, maono mapana. Biblia inasema ongezeni hema, tanueni hema. Kwa hiyo kiwango kile unachojitanua kiakili, kimawazo, ndio nafasi Mungu anayeweka. Usijue maombi yangu ya kuombea watu wanaotoa fungu la 10 ndio anatajirisha. Sahau. Kitu Mungu amenifundisha sasa, it's not about your prayers, not about their giving. It's all about their capacity. Kwa sababu ufahamu ulionao unaongeza nafasi. Kuna wengine wanasema labda nikiwa tajiri nitamkosea Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema sawa sawa na umaskini wako wa akili nitakupa. Sawa sawa na nafasi ulionipa. Sitaki kukupa kwa sababu akili yako inaamini nikikupa sana utamkosea. Kwa hiyo ngoja nikupe kidogo ili usinikosee. Kwa hiyo siku utakapoamini kuwa utajiri sio dhambi, utajiri ni sehemu ya ruzuku ya watoto wa Mungu, Mungu anasema sasa umekuwa nafasi ulionipa na mimi naenda. Madirisha nitafungua kiwango cha nafasi. Okay. Nirudie hadi vikae ndani ya roho yako. Kuna mtu hapa amefunguka ufahamu kidogo. Na kuwamwagieni baraka. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kukumwagia nini? Hata isiwepo nafasi ya kutosha. Kwa hiyo baraka atakazokupa Mungu ni zile za kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Sasa we kama ufahamu wako unaweza kubeba baraka ya kikombe, Mungu anawezaje kukupa baraka ya jaba? Atakupa yamkini baraka ya kimbo, kile kikimbo kile. Kwa sababu ndio hiyo itasukwasukwa kikombe afu itamwagika pale. Hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Ndugu zanguni, Mungu sio mganga wa kienyeji. Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Mafundisho haya yanayokufundisha yanakuongezea nafasi ya akili, nafasi ya kuona kwamba haya sio maisha yangu. Ni I'm better than that. I'm anointed than that. Mimi sio kama hivi nilivyo. Kumbe nilikuwa najiona kawaida, mimi sio wa kawaida. Kiwango kile unapoweza kubadilika ndio kinampa Mungu nafasi ya kumwaga baraka. Sila basi ya umaskini ikikukalia ndani yako, kutoa fungu la 10 utaona kama ni sheria ya kwamba nitoe Mungu asije akaniadhibu Maana nitakuwa namuibia Mungu. Lakini you don't think about baraka atakazokupa. Na sio tu baraka, think about the space. Fikiri kuhusu nafasi. Moyo wako unaweza kubeba milioni 50. Moyo wako unaweza kubeba gari, au gari litakuua. Kwa sababu hata kama Mungu anampenda vipi Esther huyu, njoo hapa Esther wangu. Hata kama Mkomo anampenda Esther kiwango gani, hawezi kununua gari akamwambia haya chukua nenda nalo kule shuleni kwenu kule Chimwaga, nenda afu jioni mpakize na mdogo wako Messi muende na kurudi. Hata kama anampenda kiasi gani hawezi kumpa. Kwanza sheria za nchi zinakataa. Hata kama ajue kuendesha, lakini no, zinakataa. Zinakataa. Kwa hiyo Mungu unavyokuwa ndivyo anavyokutrust. God does not trust the children, trust the sons. Mungu haamini watoto, anaamini wana.